Imagine itakuwa sawa. Imagine kulia si solution, I swear to God. Guys, hata mkimwangalia ona venye veins zinatokea kwa kichwa. Guys. Hello, what's up guys? Welcome back again at my YouTube channel. So girl Trish Fay guys, welcome back again. So guys, mkiniona sasa niko na hurry maoni, nataka kumpeleka hospitali, kupeleka Angie B hospitali because like ni msick, mgongo yako na stress ya hizo vitu. So guys, niliona video alipost na ikunifurahisha, but guys, like serious, mimi nilitry kumwongelesha nikamwambia like sikuwa najua itafika the worst like that, na si ati nilikuwa nimekataa, nilikuwa nimemuongelesha kwa simu, namuongelesha kwa simu, namwambia tu, namwambia mbili na tatu, but guys, ile video ya jana ndio haijanifurahisha kabisa kabisa. Juu guys, mimi niko na mtoto mdogo na like bado sijapona kabisa. Sasa ile kutoka nilikuwa na feel like, but si ati guys nilimwachilia kama rafiki, no, sikuwa najua ataibeba ile design aliibeba guys. Like unajua kila mtu ako na beshte, unaweza like unaweza niambia kitu kama ni rafiki yako niibebe design yenye hukuwa unatarajia, but guys, sikuwa natarajia that way. I swear to God. Hadi nimempigia simu nikamwapologizia nikamwambia let me do this, acha nichukue Bolt ni come sai. Ndio guys, nataka kujitayarisha nimpeleke hospitali. Guys, stay tuned. Nikimpeleka, nataka nimpeleke hospitali then nitawaambia kenye kita happen mbele. Yeah guys, acha ni go niende nivae then nitawaupdatea, sitakosa kuupdatea kila kitu. I hope atakuwa tu poa. Guys, msichukulie kwa ubaya. Me, I didn't know anything. But ni sawa. Mi like sikujua ataichukulia ile design alichukulia. Najua ataenda kuona hii video but yeah, I'm sorry. Hata nimemwambia I'm sorry basi. But guys, stay tuned till the end. Yeah. Nitaupdatea everything. So guys, ndio tumetoka hospitali yake. Guys, condition yake tumeambiwa si poa sana, ni worse. Mgongo yake iko straight na inafeel kuna vitu nini hizo mifupa zinafeel zikuwe zimejikunja. Sasa tumeambiwa condition yake iko worse sana na ndio maana afanyangi job. So unapata guys, so unapata like hiyo mgongo wake kuna venye like venye ameangaliwa haiko iko straight na ifaa ilikuwa straight. Inafaa ilikuwa imejikaa hivi, yeah, inafaa ilikuwa hivyo. So guys, aki hapa mi penye niko hadi sijui tutafanya nini. Juu Angie penye yako ni kulia uchungu guys, uchungu huyo demu anasikia. Imagine hata mimi na feel too painful guys. Nimetoka singekubali nione best yangu akiumia. Nimetoka all the way, at least nitoke tu nimeamua acha tu nibebe mtoto leo ndio tukuje tumpeleke hospitali guys. Juu huyo dem kulia analia guys. Unajua guys, kuna mgongo inaumanga mtu. Hadi, like mimi sijaiuma but venye nimeona kwa Angie hata siwezi tamani mtu mwingine aumwe nayo. Yaani siwezi tamani anyone atry ama aume na mgongo. Juu hiyo kitu iko painful. Huyo dem amelia like hadi ana crawl chini kwanza. Kwanza amewekwa kwa mashine, ameangaliwa, amepigwa mapicha guys. Tumetoka kwa sahi yake tu, hataki hata kuongea, hataki hata kuongea anything. Sasa sijui tutafanya aje. Yaani tu guys, mimi na feel tu ile like huyu dem I deserve kuumwa na mgongo. Guys, nimwekeni tu kwa maombi. I think mnaweza muombea pia anaweza pona. Unaona guys, yani venye tumesumbuka hapa, tuko na dhali hapa, tumekuja tu hakuna otherwise tufanye nini? Tuone mwingine akiumia, hapana, si poa. At least tutoke tuende tumpeleke hospitali, na nikaamua pia niwaletee hapa ndo mjue condition ya Angie si poa. Hata mkiona uko nje mtu ana smile, unaweza pata ana smile lakini afeel vizuri. Unaweza kuwa kuna ile face ya kusmile but deep down anaumia vibaya sana. Huyu dem kusema kweli guys anaumia. Yes, anaumia vibaya sana. So guys, hata ndio hii pepa ya hospitali yenye tumeandikiwa, lakini nakwambia si niko na kazi. Niko na kazi. Ndio hii pepa ya hospitali. Pepa ya hospitali ndio hii hapa guys, mnaiona. Alikuwa ametoka hospitali nyingine ametumwa hapa sai. So guys, hata gari naona imefika, acha nimpeleke ndani ya gari. Okay. Acha tuende kwa gari. So guys, as you can see hapa, hii ndio karatasi tumepewa hii. I think mnaiona very clearly. Guys, siwezi elewa kenye imeandikwa hapa na madaktari. Siwezi elewa anything hapa. Mimi mwenyewe hata siwezi elewa hizi ni nini.
Guys, mnaona majina hizi ni za Angie B, Angeline. Ndio hizi hapa zimeandikwa kila kitu yake hapa. Yeah. Like tu guys, ukiona huyu ni mtoto mdogo anapitia hizi vitu moja. Yaani mtoto wa 20s, unajua hizo like mtoto afeli kupitia hizi. Hii ugonjwa mgongo inafeli hata anajua hata at least ingeuma ikiwa uko 40s uko 30 ina understand, but huyu ni mtoto mdogo sana anauma na hizo vitu. So haki kenye tu mimi namhurumia guys, like kuna ile pepe ingine yenye sasa hiyo inatoka after 24 hours, naweza mleta huku kesho, nitawaupdatea more video like nikiwaeleza kesho venye kutaenda. Hii ndio pepa nimepewa hii ya like tulikuwa tumetoka hospitali ingine, si guys tujatoka hospitali ingine, ni venye hatuwezi record hospitali zote. Najua hospitali zingine hauwezi record juu si watu wanakubalingi. So tumetoka hospitali ingine tena tukatuma ingine, then tukatuma ingine. Unaona guys, like pia kitu ingine pia inasumbua Angie, mnajua tu yuko in a good terms na PL. Unapata pia ako na stress, yani ako na stress mpaka unapata pressure yake iko juu guys. Ile stress yenye ako nayo ni mingi. Kenye mimi namwombea tu guys, mumweke tu kwa maombi ndio at least hizo vitu zote ziishe. Sasa like tu namhurumia tu penye yako. Like guys, huyo dem kupitia anapitia, yes anapitia mob. Like tu ako heartbroken, like ni kama like sijui nini. Mimi naomba tu God amfungulie njia juu ameachwa, wameachana, ako na shida zingine, ndio hizo shida zingine tena zimetokea guys. Ndio tena tumempeleka hospitali, ndio tena anaumwa na mgongo guys, like serious. Hiyo kitu siwezi taka mtu mwingine like hata si nisikie mtu mwingine ako nayo itakuwa like siwezi feel poa guys. Like tu namhurumia tu dem penye yako tu. Juu guys nakwambia ile hospitali tumezunguka we like unajua like sasa imekuwa worse mpaka design anashinda tu amelia, ananiambia Trisha nitafanya nini? Alafu guys mnaelewa tena ako na mtoi mdogo. Ya sasa ndio huyu hapa, acha waongeleshe. Hebu ongea. Angie, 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 imagine itakuwa sawa. Imagine kulia si solution, I swear to God. Guys, hata mkimwangalia ona venye veins zinatokea kwa kichwa. Sasa imagine si ukilia. Ukilia nini itakusaidia sasa Angie? Kitu ingine ni poa kuweka God tu kwa maombi. Hao wasee wako hapo watakuombea. Acha kulia. Imagine acha kulia. Imagine I'm here because of you. Acha kulia. Guys. Angie, guys aki analia. Tutamfanyia nini? Angie, tuambie watu kitu. Ambia watu kitu. Angie, sasa ukilia sasa. Unajua ukweli kwa na stress juu kuna mtu mwingine unanyonyesha. Nataka maziwa ikatike. Sasa mbona unalia like serious? Angie, Angie. Imagine kila kitu itakuwa sawa. Si imagine aki guys. Hata guys, hebu niambieni akilia sasa. Juu mimi yake analia. Tumekaa tu na yeye akilia tu mchana yote. Angie, kila kitu kitakuwa sawa. Imagine, acha kulia. Ama nyamaza. Aki guys, we, aki guys, tuwekeni dem tu kwa maombi. Yeah. Angie, ambia watu kitu. Hauwezi waongelesha? Eh? Mwambie tu anything. Guys, msi aki. Acha guys niwaongeleshe juu sasa Angie ni kama tu anaumia. Aki wewe. Guys.
Maombi yake anapitia mob. Anaumwa guys, aki tunawaomba, anaumwa Angie. Yaani mimi nikiona hivyo sifeel poa, anaumwa. Aki, anaumwa vibaya sana. Anaumwa vibaya sana guys. So guys, stay tuned, just stay tuned. Hata guys, like mi hata na feel tu vibaya nikiona Angie ako in that situation. Namshika. Nikiona Angie ako in that situation aki inaniuma guys. Oye, keni tu dem kwa maombi oye guys. Yule kuma huyo anauma. Hadi inanipea stress. Sasa guys tutafanya nini? Yaani huyu dem ako na stress mingi. Hadi mgongo pia inamuuma. Like hata hakuli by the way guys, Angie hajakula anything from yesterday. Like tu ni kukaa tu kulia na kukaa. Hakuli chakula. Hakuli food, ako tu. Hawezi kula. Nilimwambia tu ni tubuy kitu ni akule pale kwa barabara, amekataa. Amesema hataki anything, ako sawa. Hata kunywa kwa maji. Pole mama. So guys, just stay tuned. Nitawapostia kila kitu venye kutaenda. Wewe. Nitawapostia tu kila kitu venye itaenda guys. Na pole pole. Juu. Hata sijui naongea nini. Juu venye mimi na feel. Hata nyinyi mkiona hiyo video tu. Ni mama tu niweke kila kitu ndio mjue. Hata najua hata Pile mwenyewe tu atawatch. Aone tu venye bibi yake like anaumwa tu oye. Na najua tu pia atamuona, tuone tu venye Angie B ako like in situation. Ako na stress sana. Ako na stress sana. Na hakuna mtu anaweza kubali mtu wao apitie hizi vitu zenye Angie anapitia saa hii. Yeah, hiyo kitu nayo ni hurting sana. So guys, just stay tuned.